Msiba. Ukisikia msiba ndio huu. Ukisikia msiba ndio huu. Hebu msomaji,
Ngoja kwanza. Haya, hatuanze mwalimu.
andiko aliloanza nalo ni Methali 8:22 nisomee. Wana kutojua kusoma Biblia ni makosa.
Ni balaa.
Ni balaa.
Haya, inasema Methali 8:22 inasema
Aliyoianza mwenyewe. Hebu isikize yenyewe.
wakati wa Isaya, wakati wa nanino Suleimani huyo, inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Wa Suleimani huyo. Ndio. Hapo alimweka nani? Alimweka Yesu. Makosa makubwa sana huyu. Ni kutoelewa Biblia. Anayezungumza hapa ni Suleimani, sio Yesu. Anayezungumza hapa ni Suleimani. Bwana alikuwa nami, sio alikuwa naye, alikuwa nami. Kwa hivyo anayezungumza hapa yuko hapo. Matatizo ya Kiswahili. Watakana warudishwe shule hawa. Matatizo ya Kiswahili, mimi ni Mkikuyu Kiswahili nakijua, nilikisoma. Alikuwa nami, si alikuwa naye. Kiswahili hata mtoto wa shule kimweka hapa atamharibia. Endelea msomaji.
Inaendelea kusema kabla ya matendo yake ya kale.
Ndio. Kabla ya matendo ya Mungu alikuwa na Nabii Suleimani.
Inaendelea ikisema na alikuwa tokea milele tangu awali,
Maliza. Nalitukika milele tangu awali.
kabla haijakuwako dunia.
Kabla ya nini? Kabla ya dunia yako haijakuwako, Suleimani alikuwako. Kabla ya dunia haijakuwako. Hebu Ayubu 1:6 nikuoneshe mwingine. Namuona Khalifa huyo.
Ayubu 1:6. Ayubu 1:6 anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu,
Soma. Hao wana wangapi hao?
wengi sana, wengi,
Yesu atakuwa wangapi?
sijui sasa, aje tuambie.
Wanamweka Yesu, unasahau kuna wana wengine. Sasa hawa wana wengine ndio tuulize kina nani? Wao mnasoma Biblia tofauti. Tuulize, mimi nikwambia ni moto wa kuotea mbali. Hebu msomaji, ukiona Mungu ana mke ni matatizo.
Naam. Huyo si Mungu.
Huyo si Mungu.
Hapa
Matendo ya Mitume 19:27.
19.
27.
Umepiga nyundo mwalimu.
Lakini Mungu wetu sisi ndakupa sifa zake.
19. 19:27 nasema si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la MUNGU Mke aliye mkuu,
Haikuwa rahisi. Kana ya kudharauliwa. La nani? Nani? Kwa hivyo kuna Mungu kwa hivyo kuna Mungu nani?
MUNGU Mke.
Kwa hivyo wewe ndiye alimzaa Yesu. Mimi nikwambia mimi ni mtu wa kuotea mbali. Mimi nikwambia ni mtu wa kuotea. Alafu huyu maliza.
Twende 37 tunamuongezea. Inasema kwa maana wameleta watu hawa
Maana umekuja hapo unatuletea mambo mengine hayaeleweki. Sikiza maneno yako sasa.
Wewe mwalimu ameruka, ameruka, ameruka.
wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana MUNGU mke wetu.
Ameruka haya.
Hebu rudia andiko, umeruka. Kuna kitu umeruka.
Inasema kwa maana mumewaleta watu hawa
Kwa maana mmewaleta watu hawa
Vipi, anzie juu.
wasioiba vitu
kwa wasioiba vitu.
vya hekalu.
Anzia juu kidogo.
Tuanze 36.
Anzia juu kidogo.
Anza 27 bana.
Haya basi, kwa kuwa mambo haya hayawezi
27 wewe.
Nataka 27, rudi 27.
27.
Kwanza wachana 37 kwanza.
Haya basi, wacha tuanzie 27 juu kabisa. Haya, inasema si kwamba kazi hii yetu ni ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke wetu
Ndio. La nani? La hekalu la Mungu mke wetu aliye mkuu
aliye mkuu Artemi huhesabiwa siku si kitu.
Artemi, kuhesabiwa kwake siku si kitu. Kwa hivyo kuna Mungu aliyeitwa Artemi ambayo ni Mungu mke.
Inaendelea.
Labda ndio alimzaa Yesu. Huyu alimzaa Yesu. Alafu huyu, angalia huyu alivyo mjanja huyu. Huyu alivyo mjanja anakuja kutuletea Yohana 9:35. Ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu, sasa tutamtolea Mungu na wajukuu. Kwa sababu si Mungu wewe ukiwa na watoto, mtoto wako azae, si atakuwa na wajukuu, watoto si atakuwa wajukuu wako. Ina maana Mungu ana wajukuu. Angalia matatizo ya watu. Soma. Msomee hiyo 9:35 Yohana. Yeye ndiye alitoa mwenyewe. Nimkaange. Nimeweka kwenye kikango sasa.
Inasema basi Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema,
Ili sasa huyu anayeulizwa haya maneno ni kipofu. Huyu alikuwa kipofu. Baada ya kuponya akasema, hebu sasa soma 14. Sasa soma 14, kumbe alikuwa anajua ni kipofu. Sasa tumusikie mwenyewe kipofu anasema yeye ni nani?
inasema hayo, inasema nayo ilikuwa Sabato.
Na ilikuwa ni Sabato.
Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho, basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona.
Ndio. Yule Mafarisayo alivyopata. Ndio.
Akawaambia,
Sasa yule kipofu anajibu nini?
alinitia tope juu ya macho, nami
Na
nikanawa, na sasa naona.
nami
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato.
hawakuamini hakutoka kwa Mungu kwa sababu endelea.
Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo?
Mwenye angalia huyu jamaa. Maliza.
Inaendelea ikisema, kukawa matengano kati yao.
Maliza. Kukawa kwa hivyo hata kwa Kristo kuna matengano. Wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wengine wenyewe wanasema ni Yesu ni Mungu. Kukawa na matengano kati yao. Wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu kama huyu, wengine wanasema ni Mungu. Sasa tumwamini nani? Maliza.
Sijui. Inaendelea ikisema, basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
wewe wasemaje katika habari zake?
wewe wasemaje katika habari zake?
Kwa vile alivyokufumbua macho?
Alivyo ndio ni
Akasema ni nabii.
si mwana wa Mungu, si mwana wa Mungu.
Inasema ni nabii.
Huyu anatuambia ni nabii, ule anatuambia ni mwana wa Mungu. Alafu kwa kujibu sana anasoma Yohana Marko 14:62 60. Nisomee. Ndio nimalize. Ndio nimalize kabisa kabisa.
Marko 14:60
Yeah, alitoa mwenyewe.
alitoa mwenyewe hiyo.
Mimi wasiandiki.
Inasema,
Mimi wasiandiki andiki.
kisha kuhani mkuu akasimama.
Ile andiko la Marko, ile andiko la Marko. Soma.
Inasema, kisha kuhani mkuu akasimama katikati, akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno?
Aka. Wasem. Wewe hujibu neno.
Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa anakushuhudia ni hawa wanakushuhudia nini?
Lakini akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza, wala hakujibu neno.
wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena,
Kuhani mkuu akamuuliza tena,
akamwambia, wewe ndiwe Kristo
wewe ndiye Kristo
mwana wake mtakatifu?
mwana wake mtakatifu?
Yesu akasema, mimi ndiye.
Yesu akasema mimi ndiye. Sasa huyu anasema huyu ndiye. Mathayo 26:62 nisomee. Sasa kauli ya Yesu. Sasa huyo kuhani anamwapisha.
Mathayo 26:62.
Soma andiko.
Yaani hapo umemaliza mchezo kabisa. Inasema, kisha kuhani
Andiko lile lile.
mkuu
Andiko lile lile, sikia lile sasa hapa.
akasimama
Sasa sikia moto unakujia wapi?
akamwambia, hujibu neno?
Ujibu neno.
Kuhani mkuu akamwambia, hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu alinyamaza, hakuongea. Kule maandiko tunaambia aliongea. Kule alinyamaza. Endelea.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Sasa hapa hanapishwa sasa. Kule hakuapishwa, hapa nahapishwa.
na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Mwana.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Yesu akamwambia, wewe umesema. Kwa hiyo sio mimi nimesema, wewe umesema. Wewe ndio umesema, sio mimi. Takbir.
Allahu Akbar.
Wewe umesema. Sasa tumuulize Yesu mwenyewe, wewe Yesu, u mwana wa Mungu? Yesu anasema hapana. Anasema hapana. Anasema vipi? Yohana 1:45 46. 47 mpaka 49.
Yohana
49 ndio mzuri, malizia hapo.
1:45 mpaka 46.
Nataka usome 49. Maliza.
49.
Umalize kazi.
Wacha tumalize kazi kabisa.
Tumalize kazi.
Inasema, Nathanieli akamjibu, Rabbi, wewe umwana wa Mungu?
Sisi nikisumbuana na watu. Nathanieli akamjibu, Rabbi. Nathanieli, kwanza tujue kwamba, hebu soma 45 hapo kwanza. Soma 45 ruke 49.
Inasema 45. Inasema Filipo akamwona Nathanaeli
Filipo akamwona Nathanieli akamwambia nini?
akamwambia,
Tumemuona
tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii,
yeye aliyeandikwa na Musa na manabii katika Taurati, Yesu.
Yesu mwana wa
Wewe unakosea. Nikemea kwa jina la Yesu. 1
inasema
5
45. Hii hapa. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu.
Aliye katika ndio mwana. Wewe umekosea, ni mwana wa Mungu wewe.
Yesu mwana wa Yusufu.
Wewe umekosea wewe. Wewe umekosea wewe. Wewe umekosea wewe, kaweka Mungu hapo wewe.
Hakuna.
Wewe unakosea Bwana.
Inasema
Wewe ungeweka Mungu hapo wewe.
hatuwezi tukaweka
Kwa hivyo nasema Yesu mwana wa nani?
mwana wa Yusufu.
Hiyo maiki na nini? Betri. Aye. Soma sasa. Sasa soma 49.
Haya, 49.
Tumuulize Yesu mwenyewe sasa. Sasa tumeona Yesu hapa ni mwana wa Yusufu. Huku mwingine anakuja tuambie Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa tuamini Biblia ama tumwamini yeye?
Inasema
Utashika kichwa, utashika kichwa.
inasema
Utashika kichwa, utashika kichwa.
Nathanaeli,
Utashika kichwa, utashika kichwa bado. Wewe utashika kichwa. Hiyo mic funga vizuri.
Yaonekana ni Petro.
Leta hiyo pande ama ni ile ya 9 voltage. Hiyo hapa haiwezi patikana supermarket. Hiyo hapa haiwezi patikana mpaka supermarket. Mpaka pale supermarket. 9 voltage. 9 voltage hii hapa haiwezi patikana. Sijui kama hapa. Kwa hivyo hapa tunafundishwa. Hapa Biblia inatufundisha, mimi nitasoma mwenyewe. Hata Biblia nitasoma mwenyewe. Nitasoma mwenyewe. Hata mimi nilienda shule. Hata sioni, nina miwani hapa. 49 inasema hivi. Hii 45 naona 49 iko hapa. Nathanieli akajibu akamwambia, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiye mfalme wa Israeli. Sasa hapa Yesu anaulizwa, Rabi. Rabi maana yake Bwana wewe, Kiyahudi. Kiyahudi wenyewe kijui wewe. Rabi, u mwana wa Mungu. Ehe. Yesu akajibu. Sasa Yesu atakana jibu mwenyewe. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia, nalikuona chini ya mti, waamini.
Ile maji moja pale.
Waamini. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Amina, amina nakwambia, utaziona mbingu zimefunguka na malaika wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa hivyo katika maandiko yanasema Yesu ni mwana wa Adamu, si mwana wa Mungu, tena mwana wa Yusufu, tena mwana wa Mariamu. Hebu nifungulie Marko 6:2. Nimalize kazi, nikaribishe mwalimu. Ndio 6:2. Bure, bure kabisa hii. Marko 6:2. 6:2, 6:2. Na ilikuwa Sabato, alipokuwa tatu, nataka tatu. Huyu si yule seremala mwana. Hebu sikiza hapa wewe, msabato wewe. Sikiza hapa. Marko 6:3 nasema hivi. Huyu si yule seremala. Babake alikuwa ni seremala, bana ni mwana mtoto wa seremala. Kwa hiyo mtoto wa Mungu anakuwa seremala. Na huyu mtoto wa Mungu alitengeneza msalaba wake mwenyewe. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu. Mwana wa Mariamu. Hebu jamani nikiuliza hapa. Nyoka anazaa nini? Si anazaa nyoka. Ng'ombe anazaa nini? Ndama. Anazaa ndama, si ng'ombe wewe. Wewe namna gani wewe? Ama si vya Kiswahili? Na mbuzi anazaa mbuzi. Na binadamu akizaa atazaa nini? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yesu alizaliwa kwa roho ama kimwili? Ndio swali langu. Si kiroho. Kwa hivyo atakuwa mtoto wa mwili. Hawa Sabato hawa wana kazi hawa. Na ndugu yao. Kwa hiyo huu Mungu ana ndugu. Angalia huyu jamaa.
Huyu mama anasema hapa ni mahali ya biashara. Hii kitu kidogo sasa.
Haya.
Maana itaangushwa.
Wallahi hapa kuna mtihani. Mungu hapa kuna mtihani. Sasa hii ningetaka kumhoji kidogo, ningetaka nikae kidogo nimhoji.
Nenda kawaita wale usingizwe.
Sasa ndugu yangu, hebu nikuulize.
Ite yule ambaye ako na kitabu.
Kitabu mic ikuje. Kitabu microphone ikuje. Unatuambia Yesu ni mwana wa Mungu.
Sawa. Ulitoa wapi ile andiko kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Eh? Ah, ongea tu na kusikia.
Kuna huyu mama ambaye anafanya biashara hapa.
Si kule mnaongea kwa nguvu, kwani kule kanisani mpaka waongea na kanisa. Mimi hata naweza kupatia nikaongea hapa nikashika. Shika.
Mimi nilikuona ni mzee ambaye unaufahamu, lakini kumbe
Hapa ni kwangu.
ni swali dogo sana hilo. Lakini kabla ya kukujibu, wacha nikuulize wewe kama una elimu kweli. Mimi nimekupatia andiko, Sulemani ni mwana wa Daudi, na kabla Sulemani azaliwe na Daudi, alizaliwa Daudi kwanza, sha Daudi akamzaa Suleiman. Mimi hilo andiko nimekutolea, unasema Suleiman alizaliwa wakati huo mbingu haijaisha. Mimi nimekutolea 17:5 Yohana, hukupita katika mapito yangu, ukapita katika mapito mengine. Haya, 17:5 Yohana. Haya, wacha asome hilo andiko. Mimi nakutolea Yesu ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kabla ya ulimwengu kuwako. Kisha wewe nitolee lako, Sulemani alizaliwa kabla ya ulimwengu kuwako. 17:5 Yohana. Haujapita katika
17:5 kitabu ni cha Yohana, inasema
toa ile andiko nimeletea mimi hapa. Swali soma hili.
8:22 Mithali
Soko nimetoa na nikatoa aliyezaliwa ni Mungu, kwa hiyo basi ni Daudi. Hata huwajui Sulemani huyu anasema si Daudi. Si Daudi.
inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Wewe endelea soma hilo andiko. Usianze ubishi. Mimi nimekupatia 17:5 Yohana. Haya, nimechukua. Ni Nabii Suleiman. Hajizungumzii mwenyewe. Kila nabii alikuja kitabiri nabii mwingine. Sasa wewe kwa ufahamu wako kidogo, nataka unitolee andiko, Suleiman alizaliwa kabla ya ulimwengu kuwako.
Aya, inasema Bwana alikuwa pamoja nami.
Sasa ni ubishi huo, mimi hata sitachukua, endelea kusoma.
Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Amesema hachukui.
Wewe unataka ubishi na mimi sitaki ubishi. Endelea kusoma. Endelea kusoma. Sikiza mzee, ukileta ubishi, sisi ni vijana wala hatutaki ubishi, lakini katika umma huu umekuja hapa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi nimetoa hilo andiko nikakwambia kiumbe aliyezaliwa nikamtoa katika 17:5 Yohana, unasema lisisomwe. Haya, nipatie wewe andiko kwamba Suleiman alikuwa na Mungu kabla ya dunia kuumbwa. Nitolee hilo andiko, mimi nimekutolea ni Yesu. Sasa kama hukuelewa na mimi ndio nimelitoa, wewe utalielewa na akili yako, si maandiko yajibu. Unataka kunieleza na akili zako. 3:5 Mithali. 3:5 Mithali. 3:5 Mithali. 3:5 Mithali isomwe.
3:5 Mithali
Hapa hatutoki mpaka tueleweshe ile andiko ulilitoa.
3:5 Mithali.
Hapa hatutoki. Wewe toa maandiko yako yote, hapa hatutoki.
inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wala kabisa situmie akili zangu.
Sasa nitolea andiko kwamba Sulemani alikuwa na Mwenyezi Mungu kabla ya ulimwengu kwako. Sisi wasomi tunajua Sulemani ni mwana wa Daudi.
Kidogo. Kidogo kidogo.
Sasa wewe, mimi nimekutolea andiko nikakupatia 17:5 Yohana.
Kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo ndugu yangu.
Wewe unataka ubishi mzee, lakini hutuwezi.
Kidogo, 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 kidogo.
Kama ni ubishi chukua ushindi.
Kidogo, kidogo ndugu yangu.
Kama ni ubishi chukua ushindi. Kikombe nimekupa.
Hebu kidogo sikize.
Nimekupa kikombe, si ubishi.
Nisikize. Mpe huyo.
Haya, nimempa.
Yakobo 4:13. Yakobo 4:13. Utajibu leo.
Andiko ulitoa mwenyewe unakimbia leo. Andiko ulitoa mwenyewe unakimbia. Ile 13 usomee.
Yakobo 4:13 nasema, haya basi nyinyi msemao leo au kesho.
Na Hebu soma 19.
19. Aiya, sio hii.
Sio hiyo.
Ni wataka 1:19.
1:19.
Ni 1:19 hiyo. Yakobo 1:19.
Soma.
1:19 nasema, haya mnajua ndugu zangu wapenzi, basi
Nawe
kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali asiwe mwepesi wa kusema wala kukasirika.
wa sio mwepesi wa kufanya nini? Si mwepesi wa kufanya nini? Mpe maiki. Mpe maiki. Andiko alitoa mwenyewe. Nataka tulijadili kwa sababu hao wanataka kuelewa
Kwa akili zetu ama kwa maandiko?
kwa maandiko.
Sasa mimi nimekutolea kwenye hilo andiko
Kwanza kabla hatujaenda 15, 17:5, kwa kidogo
kwa hilo. Kwa nini unakataa hili? Kwa nini unakataa mzee wangu? Si una hekima, si uniache nisome? Kama una hekima niache nisome kisha ujenge hoja yako. Unabisha nini sasa?
kidogo, andiko ulitoa wewe 8:22. Nani alitoa?
Haya.
Nani alitoa?
Ngoja.
Kidogo kidogo, kidogo, andiko ulitoa ni mimi nilitoa ama ni wewe?
Hilo hilo andiko unalolitaka, hilo hilo andiko unalolitaka ni mimi.
Mpe some, mpe some, mpe some, some.
Haya, 22 8:34 Mithali. Andiko lilikuwa linaendelea, mimi nimelikata tu kwa sababu mimi mwenyewe time yangu ilikuwa kidogo. Na kurushia hapo chini hiyo hiyo 8 aya 34 mpaka 36.
Sasa wewe ungekuja ulitoe mwenyewe.
Hiyo Mithali, hiyo Mithali. Mimi nimesoma aya nyingi sana, nimeanza ya kwanza mpaka nikafika karibu ya 20.
Nataka tulijadili hii, nataka tulijadili hilo ndio ulitoa mwenyewe.
Mimi nimetoa karibu mlango wote.
Haya, kwa nini nasoma nusu?
Nimetoa mlango wote.
Kwa mimi natoa nusu.
Bwana alikuwa nami mwanzo leo, kabla hajaiumba dunia. Alipoiumba dunia nilikuwa stadi wa kazi.
Mpe some.
Sasa haya,
Mpe some. Mpe some. Mbona unapapatika? Yaani unababaika kwa sababu umeniona.
sija kuona, sikuogopi uzee wako, maandiko
Yaani ana lazima wa Yesu awe mtoto wa Mungu.
Ana lazima awe mtoto wa Mungu. Hapa haiwi. Soma andiko.
utakwepa sana mzee, hoja yangu hautashika.
8:22. 8:22 nasema, Bwana alikuwa nami katika njia yake yote.
Mpe hapo maiki. Lazima tulijadili andiko. Mpe maiki.
Endelea, mimi sikukomea hapo. Mimi nimeendelea mpaka karibu 16. Wacha nisome lote. Wewe unasoma hapo juu mstari mmoja, mpe mic sasa ujadili nini hapo?
Tutaendelea, subiri kwanza, tunaendelea.
Tunasubiri nini na watu wanatusikiza? Nimekwambia hapo.
Aisome, aisome.
Hapo iendelee tena, mimi nimekuongezea mpaka ya 34 chini.
Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalikuwa tokea milele nalitukuka tangu tokea milele, tangu awali, kabla haija kwako dunia, wakati visipokuwapo vilindi vya maji, wakati zisipokuwapo chemichemi za maji.
Nalitukuka.
Inaendelea ikisema kabla dunia
Hiyo si betri.
ni maiki, kabla dunia haijawekwa imara.
Ni maiki. Hiyo betri, hiyo mlango ufunge vizuri. Ikaralia nilie vizuri.
Haya, inaendelea ikisema kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilindi nalizaliwa, alipokuwa hajaumba dunia wala konde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake.
Kidogo kidogo ndugu yangu. Kidogo, hatusomi Biblia kama gazeti. Hatusomi Biblia ati kwamba tunasomesha hapa tu kama tunaelewa tunasomesha watoto shuleni. Hapana. Lazima ukisoma tunakuhoji. Lazima ukisoma tunakuhoji. Rudia 22.
Inasema Bwana alikuwa
Hebu leta hiyo mic pandi, leta hiyo mic pandi.
Leta hiyo mic pande hii. Pelekea hii. 1 2 1 1 2 1 2 1 2. Aya, 1 2. Aya. Rudia 22.
Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Mpe mic, mpe mic. Nani anazungumza hapa?
Ni Yesu.
Rudia andiko.
Lisome tena, wewe utarudia mara 20, mimi nakwambia ni Yesu.
Utasema ni Yesu.
Litasema hata mara 100. Haya, rudia andiko hilo.
Haya, soma.
Hapo hapo tu inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Rudia. Mpe maiki. Nani huyo anasema Bwana alikuwa pamoja na mimi mwanzo wa njia zake?
Yesu.
Kwa hivyo wakati wa Sulemani Yesu alikuwako.
1:10. 1:10 Petro wa kwanza. Na mimi nimemzee, nimekuangalia elimu yako ndogo sana.
Na kidogo.
La wala si, mimi sikuja kwa ubishi. Kama ni ubishi, kikombe chukua.
Wana elimu.
Maana wewe hata ni mzee, unaweza kukuachia ushindi.
Wana
Lakini kama ni watu waelewe, lazima tusome vitabu vya Mwenyezi Mungu watu wapate elimu. Lakini kama unataka kushindana kuonekana unajua, kikombe mimi nimekuachia kama kijana. Chukua.
hapa atakuja kupeana. Kwa hapo na hapo.
Haya, mimi nimetoa andiko langu ukakataa lisome 17:5 Yohana.
Kidogo. Kidogo ndugu yangu.
Umekataa kitambo ilo andiko lisome nikuthibitisheni Yesu, unang'ang'ania hapo. Sasa we ubishi wako mimi siwezi.
Sasa kidogo kidogo unaitwa nani? Katanga. Katana. Katana hii.
Tuko na hoja Yesu mwana wa Mungu.
Katana hii.
Ehe.
Umekuja kufundisha watu ama umekuja kufanya nini?
Mimi nimekuja kufundisha, sikuja kwa ubishi. Na nimekupatia andiko, ukitoa andiko ni Suleiman. Wewe mwenyewe litoa andiko nithibitishie aliyesema maneno hayo Suleiman alikuwako kabla ya dunia kuumbwa. Mimi nimetoa andiko hilo, nimekupatia ni Yesu. 17:5. Kama unabisha toa la kwako, huyo ndio elimu. Useme si Yesu ametoa hilo, mimi natoa langu, ni Suleiman aliyekuwako. Sasa mimi nakupatia 17:5 Yohana aliyekuwako kabla ya ulimwengu kuwako, kisha ubishe wewe.